Bwana Yesu asifiwe. Ya, karibuni sana, tunaendelea na mada yetu nyingine ya malezi ya watoto Kikristo na tunaenda kuangalia swala la usomaji wa neno la Mungu katika familia, hasa kuwafundisha watoto wetu kusoma neno la Mungu. Mchungaji Nahonge, karibu sana. Tunaomba utusaidie Pastor, tunawezaje kuwajengea watoto wetu kupenda kusoma neno la Mungu na ile kuona umuhimu wake? Karibu sana.
Asante sana. Kwa kweli hapa ni changamoto kubwa, kwa sababu changamoto hii siioni kwa mtoto peke yake. Changamoto hii inatokea kwa mzazi.
Mm.
Kwanza kuna ile tabia ya watu wengi sana kupenda kusoma, si neno tu, lakini kusoma tu, kusoma kwa ujumla.
Mm.
Na hiyo inaathiri mpaka sisi ambao ni Wakristo. Yaani kwa sababu hatupendi kusoma kiasi kwamba hiyo tabia inaenda mpaka kwenye neno la Mungu ambalo lenyewe ni la muhimu katika maisha yetu.
Mm. Kabisa.
Lakini kwa sababu tuna ile tabia ya kuto kusoma vitabu, basi inatupelekea mpaka kwenye kuto kusoma kabisa ile neno la Mungu.
Biblia. Mm.
Lakini kitu ambacho naweza kusema, mimi huwa nasemaga kwamba huwezi kumpa mtu maagizo kitu chochote cha kiroho ambacho kinajengwa. Ngoja sasa niongee hivi. Kitu chochote cha kiroho ambacho kinajengwa huwa lazima tukiombee.
Mm. Oh.
Yeah. Yaani chochote unapotaka kujenga, mimi naongea kama mchungaji, kama pasta, kuna maelekezo au maagizo unawapa watu.
Mm. Mm.
Kama hauwaombei hawa watu hawezi kutekeleza.
Mm.
Hawezi kabisa kutekeleza. Kwa hiyo lazima uwaombee.
Mm.
Kwa hiyo na hata kwa hawa watoto wetu, kabla mtoto hajafika tu kwamba akifanye kile kitu kiwe part ya maisha yake. Kwa hiyo lazima mimi kama mzazi pia niwe naomba kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu kuna vitu vingi sana hapa vinamdistract, vingi sana.
Mm. Mm.
Shika katuni, shika game, shika sijui nini, shika hivi.
Mm.
Sasa jumlisha ile tabia yetu ya kutokusoma na yenyewe imeingia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kabisa kusoma neno la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ambacho nasema kwamba ili niweze kuona watoto wangu wakisoma neno na wakichukua ule wajibu kama ni wajibu wa kwao wao wanajihimiza wao wenyewe kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo lazima kuna kazi ya ziada ambayo mimi nitaifanya huko nyuma.
Mm.
Kwa hiyo nitaomba kwa ajili ya hawa watoto, kwa sababu ninajuaga hakuna majukumu yoyote ya kiroho ambayo, kwa sababu hili kusoma ni jukumu la kiroho, kusoma Biblia ni jukumu la kiroho ambalo sifikiri hata shetani mwenyewe anataka, yani akupe muda tu ukasoma Biblia upate uelewa ili ujue kweli, ili hiyo kweli ikuweke huru.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Hawezi kukupa huo muda. Kwa hiyo lazima uombe.
Mm.
Kama kwa mtoto ambaye kwanza ndio hajui hata hayo mambo mengi sana. Kwa hiyo ni jukumu kabisa kwamba kumwombea huyu mtoto awe na kiu, awe na shauku, apende kusoma, ile spirit ya kusoma neno la Mungu iumbike ndani yake, aweze kuchukua neno la Mungu kwamba ni kitu muhimu, kwamba ni kitu serious, anaweza kukisoma, anaweza kukifanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima tuliombee hili jambo, lazima tuwaombee hawa watoto ili waweze kuwa na hiyo shauku ya kusoma neno la Mungu.
Mm. Mm.
Nje ya hapo, my dear, kuna vitu vingi sana vina distract maisha yetu, watoto wetu, familia zetu, zinatupeleka mbali kabisa na hilo neno la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tunapoomba inatufanya kumrudisha huyu mtu katika uhalisia wake. Unafahamu mtu yote ambaye ni tayari ana ile asili ya Mungu ndani yake. Kama ana asili ya Mungu ndani yake, it means kwamba arudi katika ile asili yake.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya nini? Tunaomba kwa ajili ya huyu mtu.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri tukaombea watoto wetu. Tunapoombea watoto wetu tunawarudisha katika asili yao ili wawe na kiu, wawe na shauku ya kusoma neno la Mungu. Kwa sababu kuna watoto jamani wanapenda katuni hatari, wanapenda game hatari.
Mm.
Hata game watu wazima wenyewe wanapenda.
Kabisa.
Nashangaa siku moja nilikuwa kwenye mkutano mmoja, actually ulikuwa ni mkutano tu wa mambo ya watoto huko. Nilimshangaa yule mama, nilikuwa mpaka namwangalia kabisa hivi, yani ili ashtuke, lakini hakuwa anashtuka, vitu vinaendelea, vitu vizuri, mimi niko hivyo naandika notes nafanya, lakini mwenzangu yuko kwenye simu anacheza game.
Mm. Mm. Mcheza game.
Sasa hatari sana, hatari sana. Kwa hivyo vitu vinatusumbua sana hata sisi watu wazima, we need to pray ili kwamba huyu mtu kiu na shauku ya kusoma neno la Mungu iweze kuumbika ndani yake na Kata kabisa vile vitu, yani kuvikemea vile vitu ambavyo vinakuja ku distract vile ile hali yetu ya usomaji wa neno, hali yetu sisi na watoto wetu.
Kabisa. Mm.
Kwa sisi mzazi, kama mimi sioni umuhimu, pia siwezi kumuhimiza mtoto.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima hiyo ianze kuumbika ndani yetu sisi kama wazazi, and then ihamie kwa watoto. Lakini pia kama ambavyo tunajifunza kila siku, watoto wanajifunza kwa kuona. Kwa hiyo kama watoto wanajifunza kwa kuona, maanake lazima watoto pia waanze kuniona mimi nikisoma Biblia hadharani, nimeishika naisoma. Hata wakati mwingine unamuita makusudi, maybe uko chumbani kwako au study room, anakuja kule anaona unasoma Biblia. So, okay, kumbe Biblia inatakiwa kusoma. Sio tusomeni Biblia, someni Biblia. No, sometime waone wewe unasoma Biblia. Asante.
Barikiwa sana mchungaji.
Amen.
Hapo umesema kwenye kusoma Biblia nikakumbuka zamani nilisoma kwa wanasema siku hizi tuna Biblia zetu hizi za kwenye simu. Ni nzuri, zimeturahisishia sana, tunazipenda, kuna mazingira zinatusaidia sana. Lakini wakasema ukiwa nyumbani kwa mfano, tujitahidi kutumia Biblia hizi hard copy.
Yeah.
Yeah, kwa sababu simu akikaa hivi yeye anashikaga simu anacheza game. Kwa hiyo anaweza kaona mama una chati au mama unacheza game, kumbe unasoma Biblia.
Anacheza game ya
Kwa hiyo hicho nafikiri pia ni muhimu, wakati mwingine shika Biblia kabisa ile hiyo ni Biblia. Umeshika unasoma, na mkiwa nyumbani kama vile mnaitumia hiyo pia mnasoma, tunapunguza kutumia hizi za kwenye simu. Kuna namna inawasaidia sana. Ya, nimekuelewa na nimejifunza kitu kikubwa sana hapo kwenye kuombea watoto.
yeah.
Kwa kweli kusoma neno ni vita. Kama ulivyosema, shetani mwenyewe hawezi kufurahia tusome neno. Ni vita kubwa sana. Kwa kuna saa tunaweza tukagombana na watoto, lakini unakuta ni vita. Na ni kitu cha muhimu kweli kama tumeangalia kwa engo ya watoto, lakini ni jambo ambalo hata sisi wazazi pia tuna struggle nalo kwa kweli.
Tunakutana nalo.
Kuna saa unakimbizana, sasa hilo sijasoma Biblia, au umesoma labda kamstari kamoja tu, au umesoma lakini labda hujapata muda wa kukaa ukalitafakari vizuri lile neno. Yaani unakuwa wakati mwingine unasoma tu ili usiwe na ile guilt kama ni sijasoma neno leo, lakini hatuna ule muda mzuri wa kukaa na kusoma neno la Mungu na kulitafakari na kulielewa. Kwa hiyo sambamba na kufanya hivyo, kuweka mikakati tunaweza kuweka kwenye familia, pengine vipindi vijavyo tutapata nafasi ya kuelezana zaidi ya mikakati mbalimbali ya kuweza kusoma. Tunajua kuna ratiba, kuna vitabu unaweza ukanunua ambavyo vimeweka kalenda ya kusoma neno siku kwa siku. Lakini pamoja na mikakati yote, swala la maombi kwa kweli nimeondoka nalo mno, kwa sababu ukishaombea lile jambo litakuja kutokea ndani. Unajisikia kama unavyosikia njaa, unaona ni haiwezi kuvumilika. Sasa hiyo ni njaa ya mwilini.
Yeah.
Mungu atatupandia na hiyo ya rohoni, unakaa unaona sijakamilika mpaka ukae usome neno.
Soma neno.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na hapo tumemaliza swali letu hili linalohusiana na umuhimu wa kusoma neno la Mungu, kwamba tunawezaje kuwajengea watoto ya hiyo hamu ya kupenda kusoma na kuona umuhimu wa kusoma neno.
Amen.
Neno la Mungu linasema, Biblia inasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Kwa hiyo maisha yote ya Mkristo yasiyokuwa na neno ni magumu, hakuna maisha.
Yako gizani. Yako gizani.
Kabisa. Yeye pastor anasema yako gizani hilo kabisa. Kwa hiyo Mungu atupe hiyo neema ya kujiombea sisi wazazi, kuombea watoto wetu, na tutaweza kuishi kama vile ambalo neno litakuwa linatuelekeza. Maana bila kusoma neno tutashindwa kujua yale maelekezo ya msingi ambayo Mungu anatupa katika maisha yetu ya kila siku. Mpaka wakati mwingine, Mungu awabariki.